Kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga anamtaka waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na mwenzake wa kawi Davis Chirchir kuwajibika kwa uagizaji wa mafuta ya diseli ya thamani ya shilingi bilioni 17 unaohusishwa na mfanyabiashara Anne Njeri. Raila anadai utata unaozingira uagizaji huo ni ishara tosha ya kuwepo kwa mikataba ya uongo.
Our transaction was the best. Every country today is looking for the transaction similar to the one that we have.
Rais William Ruto na kampuni za kuuza mafuta walitetea mkataba wa mafuta baina ya serikali ya Kenya na serikali za mataifa ya Ghuba, huku akisema kuwa mkataba huo haukuwa na dosari yoyote na uliwakinga Wakenya kutokana na athari za kuongezeka kwa bei za mafuta za kimataifa. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga ana maoni tofauti.
You have reached a situation where oil marketing companies, all with shady histories, feel confident and compelled to answer Kenyans when Kenyans seek answers from their government.
Raila amewaelekezea kidole cha lawama mawaziri wa fedha Njuguna Ndung'u na mwenzake wa kawi Davis Chirchir kuhusiana na kile anachodai kuwa mkataba gushi katika sekta ndogo ya mafuta.
The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution.
Kinara huyo wa upinzani anasisitiza kuwa mkataba wa mafuta baina ya Kenya na Saudi Arabia ulilenga kuwanufaisha baadhi ya maafisa wakuu serikalini badala ya Wakenya.
So we are asking these firms to table the evidence of meeting the corporate tax obligations. Don't tell us, don't tell us, show us. We hope the Kenya Revenue
Wakati huo huo, kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah anatarajiwa kuwasilisha mswada wa kuhujumiwa kwa asasi muhimu za serikali ambao utawezesha kubuniwa kwa tume maalum ya uchunguzi. Huku akijibu matamshi yaliyotolewa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambayo yalionekana kukosoa utendakazi wa Rais William Ruto, kiongozi huyo wa walio wengi alimshutumu Kenyatta kwa kuongoza serikali iliyohusika na uporaji na kuhujumu asasi mbalimbali za serikali.
We need and we must as a country have a commission to deal with state capture, be it a judicial commission of inquiry or whatever commission we can have in place to deal with the question of state capture over our economy.
Katika kaunti ya Kiambu, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua anaitaka serikali kuchunguza upya mfumo wake wa kutoza ushuru, huku akidai kuwa unawaumiza wafanyabiashara wadogo wadogo.
Political, economic and social interests of the people of Mount Kenya. We will not accept politics of intimidation.
When you are talking about high cost of living, high taxes, high interest rates, we are most affected. So this
Katika kaunti ya Meru, baadhi ya viongozi wamemtaka gavana Kawira Mwangaza kudhubutu kuvunja serikali ya kaunti ya Meru.
Hata turundi kesho utaenda nyumbani, hata turundi next year ama next year but one, Madam Governor utaenda nyumbani.
Lakini akumbuke ya kwamba na mtu wote wa Meru akumbuke ya kwamba hakuna IEBC commissioners kwa sasa, hakuna.
John Jacob Kuria, Darubini.